Kazi sana hapa, tunaendelea vizuri, na kwanza niwasalimie sana. Niliona mlifurahia sana mambo ya pande mchango jana na yule kijana mwingine. Sasa guys, nilikuwa natamani kitu kama lakini naomba kwanza mniruhusu nicheze hapo kakiwa kama ka comedy, na first of all niwaulize tupe mishale mbalimbali ili ndio nisije kuabductiwa, manake nataka kuset ka comedy ya ofisa vile alikuwa ana arash kijana akimwambia changisha pesa. So nataka nitafute watu wawili wanakaa safe, tufake watu wawili, tuseme huyu ni ofisa, huyu mwingine tuseme ni yule mwenye channel, na tukae kama tunacheza behind the camera vile kwanza threatening ilikuwa, alafu sasa okay, na mimi sio kitu sana ndio hiyo story mazee, unajua saa hii hata yenyewe nifanye content kwa channel yangu kwa sababu I think hata nyinyi mlifurahia sana hiyo kusikia story ya Afande Mchango. Anyway guys, I'm good. Na kwanza ninawashukuru sana. Hii ni stage yenye nabebeanga. Unaweza nipata stage mbili hapa tatu ziko in different positions, but vile tunaendelea naona ni kama mchango itakuja kuleta shida, mchango itakuja kuleta shida, lakini mchunge sana wasiniabduct, mchunge sana wasiniabduct. So nimeona leo niwasalimie, niwajulie hali. Na huku baridi ni mingi, kunakaa kunyesha nyesha, so vizuri tu pia naye ukae kunipigia simu na nijulie hali. Na stage yangu iko na makelele kidogo, so kuna wakati unaweza piga simu pale upate utashika simu angalau I think naweza sikia magari nini, hata ni kwa barabara. Yes. Director, usishike namba ya gari, unaweza chukua tu barabara vile iko. Yes. Yes, guys. Niko na furaha sana na ofisa Njage pahali ulipo, Mungu akubariki sana mkiwa na kijana yetu Senior Dave. Ulituokoa pahali pakubwa sana, ulituokoa pahali pakubwa sana. Na kwa leo director wangu ni mtu wa nduthi kama mimi hapa, si kama yeye anaweza ruhusu kulingana na nyinyi hapo msalimie na waeleze jina yake. Jamaa mkubwa hivi wa nduthi, mnasema anga mimi ni mkubwa, kuna watu wakubwa. Director anaweza kubali watu waone na wasalimie hai. Salimia watu director. Waambie yeye ni nani.
Hapa tuko Thika. Nasema hii yetu ni kazi kama kazi zile zingine, na tunaiheshimu kwa sababu
Yes.
Wĩ gĩtawa-inĩ.
hii ndio huwa inatulisha na ndio imetufanya tukae hivi.
Yes.
So tunaona ambayo tunaomba ikiwa mtu mmoja aweke amani mahali hapo,
Yes.
tia bidii, sababu Mungu anabariki bidii yako.
Yes. Yes.
Wacha kuangalia huyo mwingine ama kusikia ati anasema nini. Wewe mind your own.
Na wewe unaweza ambia jina yako unaitwa nani wewe?
Yeah, my name is Watene. Pia huko kwa mitandao utanipata tu Watene.
Watene.
Yes, I'm Paul Watene. I'm a businessman.
TikTok kama wapi?
Zote zote mpaka yenye hakuna, mpaka yenye hakuna utanipata huko.
Mpaka YouTube. Mpaka FB. Na unaweza eleza unaitwa baba ya nani wewe ama wewe ni yes.
So hiyo sasa akina baba, mimi ni baba ya watoto wengi wenye wanajulikana, lakini sana sana wenye wanajulikana ni wawili, hao wengine wachana na wao. Sasa unao wameanza kukuja hapa, kama huyu amekuja na bado wanasemaga tu ni wangu.
Yes.
So kila mtu tia bidii, kwa sababu yenye ulikuja town, we hope vile utaenda nyumbani.
Yes. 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 Yeah.
We expect big things, na tunatarajia tu mambo makubwa makubwa
Yes. Yes.
ambayo tunajua Mungu ataendelea kututendea.
Yeah.
Kwa hivyo chenye unapata save, kuwa vizuri, kuranishe na ujiangalie wewe mwenyewe pamoja sana.
Yeah. Yes. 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 Asante sana, tukiendelea Yes, tuendelea tu. Huyo ni mwenzangu hapa kwa stage. Yes, ni among the great people kwa hii industry, na wacha niseme wao ndio walini welcome hapa, na kuna wengineo ambao wako karibu na mwingine nyuma yetu hapa amesema yeye anataka kukaa behind the camera, usimweke hapo sana, sitaki, maana yake maybe anaweza kuwa hataki. So guys, I'm very happy. Leo sikuwa na mambo mengi sana ya kusema, but nikasikia tu ni vizuri kuwe na nyinyi kwa dakika chache, manake niliwaambia wakati hatuko na nyinyi nasikianga tuko na hope. So nafurahianga sana kuwa na Mungu na nyinyi, na pia hawa watu wangu wa motorbike pia ni fans wangu, yeah, they have been following na wakajua chenye huanga inaendelea, so that is why nikasema ni vyema tu tujue Ndolo wanakuanga wapi kwa hizi mastage, na Mungu atatubariki. So pale kwa comments tafadhali, naomba sasa tuendelee na kupunguza vita. Ule kijana yetu naona tumempiga ya kutosha, na mtu akaangi akipigwa sana na ile makosa alifanya mara moja, tunaweza mpatia hiyo ilikuwa mara ya kwanza. So sasa ni kama niseme yako sasa under special watch. Sasa kila macho ya kila fan kutoka mbali wako macho kinachoendelea kwa hizi mitandao, na kama mtu ako under threat, wacha ijulikane. That's why nawaambia wacha nicheze hivi vitu sasa zikiwa comedy ya fanya tu kama imagination vile kulikuwa mmoja akiwa under threat na mwingine akiwa anataka chapaa, lakini kuna mwenye anatumika. So guys, I'm very happy to be with you, na pia nami nimefurahia. Sijai warekodia at least nikiwa kazi ama nikiwa kwa stage. Najua unaweza kosa kusikia vizuri sauti kwa sababu ya makelele, but hapa siko mbali sana na pahali naishi, lakini sitawaeleza ni wapi direction gani hapa. Nawaambia sana, najua sasa hapa, najua chuki imekuwa kubwa kwa sababu ya kuanikwa kwa mtandao, kusikuwe na ile abduction, wasini abduct. So kama ukinipigia simu so wenzangu, na jambo la ziada la kuongeza hapo, ungependa kuongeza kitu eh? Ndugu yangu, ungependa kusalimia watu na waambie unafanya kazi gani? Sitaki wewe ukwangi na mtandao, ukwangi kwa mtandao, wewe ni kunifuata tu. Okay, wengi wetu hapa hawapendi kuonekana sura zao, lakini sisi unajua, sisi ni watu wa YouTube. YouTubers lazima sura yako inaappear everywhere, but not everybody likes that those things. But I'm very happy. Nataka kesho ama kesho kutwa niwawekee ka video nitengeneze nikiwa na time. Leo nimekuwa busy sana huko kwa masimu. Niwatengenezea tu ka video ya comedy. Hiyo itakuwa ni comedy sasa. Hiyo ni comedy sasa. Tuseme tu kama ile content ya kawaida unaweza faa kujikeep busy nayo. And I think tu itachangia tu ka furaha fulani. Inaleta furaha, lakini pande ingine naogopa isije kuleta mambo ya kufanya niabductiwe. So guys, nawapenda sana. Kwa wale hamja subscribe, muendelee kusubscribe, like and share. Ni mimi wenu Ndolo, nawapenda sana. Thank you, God bless you guys. Thank you, thank you very much.